Mchaka.
Katika moja ya wimbo unaoitwa No One Is Ugly ama Hakuna Aliye Mbaya, kundi la P Square la nchini Nigeria linajaribu kuhoji kwa nini watu wanaongopa maisha yao katika mitandao wakati katika uhalisia maisha ni ya kawaida. Hii ni mada nitakayojadili leo na vijana, maisha ya uongo mitandaoni na athari zake kwa vijana. Naitwa Sylvia Mwehozi. Kwanza sikiliza kipande cha wimbo huo.
Nobody ugly. Mm. Hey. Hey. Imani maluma, nobody ugly. Ọkwa ego na-akpali mmadụ baby. Ọkwanụ ka ọ dị.
Nami nakubaliana na maneno hayo kwamba hakuna aliye mbaya, kila mtu ni mzuri kwa namna yake. Ukiingia katika kurasa za watu maarufu mitandaoni, utajionea picha nzuri zilizopigwa katika mandhari nzuri, magari ya kifahari, nyumba kubwa na nzuri. Ni nadra sana kumwona msanii kama huyu amepiga picha katika mazingira ya kawaida ambayo wengi tunayaishi. Sasa swali kubwa ni kwamba, je, hayo maisha tunayoyaona mitandaoni yana uhalisia kwa kiwango gani? Kabla kujadili kwa kina na vijana wenzangu, kwa ufupi tunaweza kusema siku hizi hakuna anayeweza kufikiri namna ya kuungana na marafiki bila ya kutumia mitandao ya kijamii.
Ndio bien.
Mitandao ya kijamii imetusaidia kuwa karibu na rafiki zetu hata kama wako mbali sana. Kupitia mitandao pia tumeweza kufahamiana na watu ambao tusingeweza kukutana nao pengine maisha yetu yote. Kwa ufupi, imeturahisishia namna tunavyowasiliana na ndugu na marafiki. Kadri ambavyo mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, kwa mtu yoyote kupata watu wanaomfuata, wanaopenda kila anachokiposti, sasa ni swala muhimu sana.
Tuma.
Maisha ya watu wengi mitandaoni yamekuwa maisha yanayopendeza machoni kwa wengi, kama nilivyoeleza awali.
Bien. Niko hapa. Eh.
Magari mazuri, nyumba nzuri, vyote hivi vinavutia vijana.
Hivi tu. Eh.
Kwanza nianze na maoni yenu vijana kupitia ukurasa wetu wa Facebook, mnasemaje?
Wewe hujapata kule njia yake. Sasa wanazibia.
Philbert Jonathan Kienshambi anasema uhalisia hakuna, kwani vijana tulio wengi tunataka kujionyesha kwamba tuna maisha mazuri, kumbe si tulivyo na athari ni kubwa. Idi Leveri ameandika kwamba kwa asilimia kubwa hakuna uhalisia. Kila mtu anajaribu kujionyesha kuwa na hali nzuri ya kimaisha au kielimu au kimaumbile, lakini uhalisia wake anaujua yeye mwenyewe. Nilizungumza na vijana kadhaa kutoka Tanzania kuhusu maisha ya mitandaoni na uhalisia wa maisha yenyewe.
Ogope Marie.
Kwa kiasi kikubwa maisha ya mitandaoni mengi inakuwa ni ya uongo. Ukiangalia katika uhalisia watu wanavyoishi huku mitaani na jinsi tunavyoona katika mitandao ya kijamii ni vitu viwili tofauti.
Kwa ufupi naweza nikasema kwamba maisha kwenye mtandao.